الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا ونبينا أبا القاسم محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. وبعد، مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrullah, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Tukiwa katika mwezi huu, mwezi ambao umetupa mafunzo mbalimbali, tumesikiliza mafunzo kutoka kwa wanavyuoni mbalimbali na tunaendelea kujifunza zaidi katika mwezi huu, mwezi wa fadhila, mwezi wa maghfira, mwezi wa rehma. Na tukiwa katika kumi hili la mwisho, kuna mengi bado tunahitajika kujifunza zaidi, na insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe mpaka kufikia mwisho wa Ramadhani tukiwa tumetoka na vitu kemkem ambavyo vinaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku na kuweza kufaulu kesho akhera insha Allah. Katika siku ya leo tutazungumzia suala zima la zakatu alfitra au zakatu alfitr. Zakatu alfitr katika masiku haya ya mwisho kabla ya kufikia siku ya Idi ndiyo kitu muhimu zaidi cha kukamilisha saumu yetu, kama anavyosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama anavyosema Imam Sadiq alayhi salam, ya kwamba kukamilika kwa saumu ni kutoa zaka, kama ilivyo kukamilika kwa swala ni kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kabla hatujaingia moja kwa moja katika swala zima la zakatul fitr, bila shaka ningependa tuzungumzie zaka kwa ujumla. Katika Uislamu, zaka ilifaradhishwa baada ya Mtume kuhama kutoka Madina, ilifaradhishwa rasmi, ingawa wakati akiwa Makka palikuwa na mfumo wa kukusanya sadaka, lakini haukuwa rasmi. Baada ya kuhama kutoka Makka kwenda Madina, rasmi ilifaradhishwa zaka kwa ujumla. Na falsafa au lengo zaidi ni kwa sababu baada ya Mtume kufika Madina aliunda dola ya Kiislamu, na bila shaka dola au serikali yoyote ile lazima itegemee hali yake au mwenendo wake, mzunguko wa jamii yake lazima utegemee mapato kutoka kwa wananchi wake. Kwa hiyo ilifaradhishwa zaka katika kipindi hicho ikiwa ni rasmi. Pia kitu kingine ambacho tunaweza kupata katika zaka kwa ujumla ni kujifunza kutoka katika mifumo yetu ya kiserikali. Mara nyingi tumekuwa hatudiriki ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akitufaradhishia baadhi ya vitu, na tumekuwa tukichukulia ya kwamba mambo yakifaradhishwa katika dini hii ni suala la iman nje na akili ya mwanadamu. Lakini tukirejea katika Serikali zetu, katika dola zetu, tunakuja kukuta ya kwamba wana mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya serikali kutoka kwa wananchi, na mapato hayo huwa yanaenda direct katika kutumikia utengenezaji wa miundombinu, kutumikia ujengaji wa mashule, ulipaji wa walimu, ujengaji wa mahospitali, ujengaji wa masoko na kila mzunguko wa maisha ya mwananchi au mwanadamu kwa ujumla. Kwa maana hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyofaradhisha zaka kwa ujumla, alikuwa amelenga kwamba maisha ya mwanadamu lazima yategemee yeye mwenyewe, nguvu zake yeye mwenyewe, na mzunguko wa maisha ya kijamii mmoja mmoja na kwa ujumla yanategemea mapato ya wananchi. Lakini katika Qur'an tumeona Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Mwenyezi Mungu anamwamuru mtume wake akusanye zaka kutoka kwa waumini na kupitia zakati hizo aweze kuwasafisha na kuwatoharisha kutokana na zaka. Na Mwenyezi Mungu pia anamwamrisha baada ya kufanya hivyo, basi wafanyie maombi, hakika maombi yako ni yenye utulivu katika nyoyo zao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Katika suala hilo limeingia katika suala la kiakhlaq. Mtume anakusanya zaka, lakini iweze kuwatoharisha. Mbali na kuwatoharisha kimoyo, inawapa utulivu pia katika mioyo yao. Na bila shaka katika jamii tunafahamu kunakuwa na matabaka tofauti, kunakuwa na watu tofauti wenye uwezo tofauti, na kitu ambacho hakikubaliki katika jamii ni kuwa na matabaka ya kiuchumi ambayo ni makubwa na yenye gepu ni yenye gepu kubwa zaidi, ambayo huwa inasababisha kuharibika kwa jamii, kuongezeka kwa uhalifu, kuongezeka kwa ufisadi, kuongezeka kwa wizi katika jamii, na hivyo kuporomoka kwa maadili katika jamii. Kwa hiyo ile kuchukua zaka kwa mtume kuamrishwa, kama ilivyo katika serikali zetu ambazo zinakusanya mapato, revenue authorities za serikali zetu zinakusanya mapato, na kama nilivyoashiria, mapato hayo yanaenda kufanyia kazi tofauti za kijamii, lakini lengo zaidi ni kuwafanya watu watoharike kutokana na makosa mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza katika jamii, pia kama nilivyoashiria, kuwa na ufisadi na mambo mengine. Kwa hiyo katika suala zima la zaka kiujumla, ningependa kuashiria ya kwamba ilivyokuja khudh min amwalihim sadaqa, mtu anaweza kujiuliza ya kwamba mbona limekuja neno sadaqa na halikuja az-zaka? Lakini cha kuzingatia pia katika aya hiyo hiyo imekuja imemwamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba na wasalli alaihim. Tukichukulia neno sala ni kwamba mtume awasalie, haikuja neno na waombee dua, imekuja neno swala lakini ikiwa na maana ya waombee dua. Lakini pia tukirudi katika mustalaha as-sadaqa, pia linakuja kufasirika hivyo hivyo. Kwa hiyo as-sadaqa imegawanyika katika sehemu mbili, ambayo ni sadaqa ya wajib Na pia kuna sadaka ambayo ni mustahab au sunna. Na sadaka ya wajib ndio inaitwa az-zaka. Na katika zaka pia na yenyewe imegawanyika katika sehemu mbili, ambayo ni zakatul amwal na zakatu alfitra. Zakatul amwal bila shaka imeshaashiriwa katika hukumu za Kiislamu, katika sheria za Kiislamu. Yenyewe ina mafungu yake ambayo ni maalum, na sisi hatupo katika mada hiyo leo, tupo katika zakatul fitra. Nikirudi mezani hapa, nipo na mgeni ambaye pia na yeye nitashiriki naye kuashiria mambo mawili matatu kuhusiana na suala zima la zakatu alfitra.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Katika discussion yetu bila shaka nimetangulia, nimeashiria baadhi ya vipengele na mukaddima au utangulizi wa suala zima la zaka, zakatul fitra, na nimezungumzia kuhusiana na zaka kwa ujumla. Bila shaka tunafahamu ya kwamba Uislamu ni mmoja, lakini ambacho hakifichiki ni kwamba kuna madhehebu ya kifiqhi tofauti na kiitikadi, madhhabu yapo ni tofauti.
Ndiyo.
Katika madhhabu ya kifiqhi tunafahamu madhhabu mashhur, madhhabu ya Shafi'i, madhhabu ya Hanbali, ya Maliki, ya Hanafi na madhhabu ya Imamia.
Naam.
Sasa tunataka kidogo tugusie, utuashirie katika baadhi ya hayo madhhabu ni nani ambaye ni wajibu kwake kutoa zakatu alfitra.
Naam, shukran.
Naam.
Katika madhhab ya Hanafi, Shafii, Maliki na Hanbal, haya manne yote yanakubaliana kwamba zakatul fitra ni wajibu juu ya kila Muislamu.
Naam.
Muislamu mwenye uwezo, awe mkubwa au mdogo, na inambidi wali anayemsimamia mtoto au kichaa, yani mtu ambaye ni mwendawazimu, amsimamie katika suala zima la kutoa zakatul fitra, yani kutoa katika mali zao kwa mafakiri.
Yani mwenda wazimu. Kwa maana katika madhhabu ulizoziashiria, madhhabu nne, Hanafi, Shafi, Maliki na Hanbali, ni kwamba kila Muislamu bila kuangalia kwamba amefikia katika kupevuka au ni mzima kiakili, ni hivyo.
Nne zinakubaliana hivyo. Mtoto Yani kila mtu anapaswa kutoa. Kama akiwa ni mtoto anatakiwa yule walii wake amtolee, au mtu akiwa ni mwenda wazimu pia walii wake amtolee.
Kwa sababu anakuwa na walii wake, basi akiwa kama anamiliki mwenda wazimu, anamiliki mali na ziko kwa walii wake, ni inampasa walii wake atoe hiyo.
Inabidi walii wake atoe.
Na katika madhhabu ya Imamia, kama nilifanya uchunguzi, ni kwamba wenyewe wameweka baadhi ya vigezo na wanazingatia hadithi ya Mtume inayosema kwamba kalamu imestopishwa kwa watu watatu, kwa yule ambaye hakufikia bale, pia kwa yule ambaye amelala na yule mwendawazimu. Kwa maana wenyewe hawaendani sawa na kipengele hicho kilichoashiriwa na madhhabu nne ya kwamba yoyote yule Muislamu inamwajibikia kutoa zaka. Kwa maana al-Imamia wenyewe lazima uwe una akili timamu, uwe umepevuka, na pia uwe nafahamu wakati kipindi kile wakati wa wajibu wa kutoa zaka unapoingia.
Lakini katika haya madhhab manne kwa pamoja wamekubaliana hivyo, lakini katika wote wameelezea nini maana ya mtu mwenye uwezo.
Naam. Naam.
Yaani wote wamekubaliana kwamba ni wajibu kutoa zakatul fitra kwa mtu mwenye uwezo, lakini sasa mtu mwenye uwezo yupi?
Yaani ni namna gani tunaweza kumfahamu mtu mwenye uwezo ambaye anapaswa kutoa zaka?
Naam. Naam.
Wameliashiria hilo.
Wameliashiria katika madhhabu ya Hanafi, anasema kwamba yule mwenye uwezo ni yule ambaye anamiliki kiwango cha zaka au thamani yake nje ya mahitaji yake.
Naam. Naam.
Yaani kwa mfano ameshapata chakula, malazi na mavazi, kile kinachobaki anaweza kutoa, anahesabika kwamba ana uwezo wa kutoa zaka.
Naam. Aha, huyo ni mtu mwenye uwezo kwa madhhabu ya Hanafi.
Huyu ni madhhabu ya Hanafi. Lakini katika madhhabu ya Shafi na Maliki na Hanbali hawa wametoa nadharia moja ambayo wanasema kwamba mwenye uwezo ni yule ambaye anamiliki baki ya chakula cha familia yake mchana na usiku wa sikukuu ya Idi.
Naam. Naam.
Yaani sikukuu ya Idi, chakula cha familia yake, mavazi anamiliki.
Aha. Anamiliki zaidi ya kile ambacho anakihitajia katika mchana na usiku wa sikukuu ya Idi. Huyo anahesabika ni mwenye uwezo.
Mwenye uwezo.
Naam.
Lakini pia katika madhhabu ya Malik wao wameongezea pointi nyingine kwamba yule mwenye uwezo wa kukopa, yani anaweza akawa wakati huo ana kiwango ambacho hakina zaidi, lakini ana uwezo wa kukopa na kukirejesha kile kiwango, basi anahesabika pia ana uwezo wa kutoa zaka.
Naam. Aha. Kwa maana inamwajibikia zaka.
Yani akakopa inamwajibikia, ni wajibu, anahesabika ana uwezo na ni wajibu kwake kutoa zaka.
Naam. Naam.
Lakini pia katika madhhabu ya Hanafi ni wajibu kwa mtu mwenye uwezo kuwatolea watoto wake wadogo ama mtoto wake au mwenda wazimu, lakini si wajibu kwake kumtolea mtoto wake kama ni mkubwa.
Naam.
Si wajibu kama ambavyo pia si wajibu kumtolea mke. Yani katika madhhab mtu mwenye uwezo si wajibu kumtolea mke.
Si wajibu kumtolea mke wake.
Naam.
Oh, bila shaka watakuwa wamezingatia baadhi ya vigezo.
Naam.
Sasa
Wamezingatia kigezo cha alwilaya, yani mume si walii kwa mke wake. Kwa hiyo anayepaswa kumtolea mke ni walii wake.
lakini katika madhhabu ya Imamia wenyewe hawajazingatia uwalii, wamezingatia ufamilia, kwa maana mke akihesabika ni katika familia, basi anapaswa kulipiwa azaka.
Zaka.
Na nimesema akihesabika, kuna muda fulani mke anaweza ni mke wa fulani, lakini akahesabika ni katika familia ya mtu mwingine, kama atakuwa labda ameenda kutembea mahali kule akahesabika ni kama mgeni na akahesabika ni katika familia ile, kwa maana itakuwa si wajibu kwa mume wake kumtolea. Lakini akija akihesabika katika familia ya mume wake, basi ni wajibu kumtolea, tofauti na madhhabu ya Hanafi ulioyaashiria. Naam.
Na kwa kuongezea hapo, huyo mgeni anatakiwa awe amefika kabla ya ile kuzama kwa jua ya yani siku ya yani asiwe amefika ile siku ya Idi akasema kwamba yeye ni mgeni, au usiku
Yani anatakiwa afike kabla ya ule wakati wa wajibu wa kutoa kwa zaka.
wa wajibu wa kutoa zaka.
Bila shaka tunafahamu ya kwamba muda ambao ni wa wajibu wa kutoa zakatul fitra ni baadhi ya madhhabu wameashiria, ingawa kuna wengine wameashiria tofauti, ni kwamba ni ule muda unapoingia kuzama kwa jua, kama madhhabu ya Imamia niliyoashiria, ni kuzama kwa jua siku ile ya Ramadhani kuingia Shawwal, kuingia mwezi wa Shawwal mpaka wakati wa kupinduka jua, wakati wa kuingia adhuhuri katika siku ya sikukuu ya Idi. Haya ni madhhabu ya Imamia. Na pia wanaashiria baadhi ya vipengele katika swala la muda tu, muda unaowajibia ambao ni wajibu kutoa zakatul fitra ni huo kutokea kuzama kwa jua ile siku ya mwisho mpaka adhuhuri Kwa yule ambaye haendi au haendi kuswali swala ya Idi.
Mm.
Ama kwa yule ambaye anaenda kuswali swala ya Idi, basi ni wajibu yeye kutoa kabla ya kwenda katika swala ya Idi. Na pia naweza nikaashiria, sijui kama utaniruhusu kabla ya kumalizia hiyo, nisije nikasahau hii nukta, ni kwamba vile vile kama atakuwa wakati umefika, kama itakuwa ule wakati wa kutoa zaka wa wajibu umefika, alafu akawa hajapata mtu mstahiki wa kumpa ile, basi kabla ya kufika kupita ule muda ambao ni wa kupinduka kwa jua kuingia kwa dhuhuri, basi anapaswa kutoa kile kiwango cha zaka kukiweka tofauti na mali zake.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa nataka niashirie hivyo.
Mhm.
Na anaweza kukitoa baadaye hata muda ukipita, atapopata mtu ambaye ni mstahiki katika madhhabu ya Imamia.
Hiyo ni kama na madhhabu ya Imam.
Naam.
Lakini kwenye madhhabu ya Hanbali na Shafi nao wameashiria mtu mwenye uwezo ni nani anapaswa kumtolea.
Aha.
Wao wanasema kwamba mwenye uwezo ana wajibu wa kutoa kwa ajili yake na kwa ajili ya wale ambao ni wajibu kwake kuwalisha, yaani kuwalisha, kuwapatia matumizi.
Aha. Wale ambao anawatolea nafaka.
Na kwa mfano anawapa chakula, anahakikisha wamelala, wamekula vizuri, ni wamevaa, ni wajibu kwake kuwatolea zaka kwa madhehebu ya Hanbali na Shafi.
Naam. Naam. Yaani wale anaowatolea nafaka wanaingia pamoja hata na wafanya kazi.
Naam, hata mke anaingia katika madhhabu.
Aha, kwa sababu ni mmoja ambaye inamwajibikia kumtolea nafaka.
Naam, kwa sababu yupo mke anaingia, baba na watoto wake pia wanaingia.
Aha.
Mm-hmm. Na
Ama kwa maana hiyo akisema wale anaowajibikia, wale ambao anawapa matumizi na nafaka, kuna wale ambao si wajibu kwake kuwatolea nafaka, kwa mfano ndugu zake, watoto wa ndugu zake, yani kama kaka zake, dada zake, basi au hawahesabiki ni katika nini?
mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Katika watu wa wajibu kuwatolea.
Mm-hmm. Naam.
Na pia labda niashirie au unaweza kuendelea afu nitaashiria mwishoni.
Aha. Au ni Hanbali na Shafi. Tumeshaona kwenye Hanafi anasema kwamba mke si katika watu ambaye ni wajibu kumtolea, lakini Hanbali na Shafi wanasema mke ni wajibu, lakini Maliki anasemaje?
Naam.
Katika madhhabu ya Maliki wanasema ni wajibu kwa mwenye uwezo kutoa kwa ajili ya mafukara, kwa ajili yake na kwa ajili ya wale anawasimamia matumizi yao. Pia amesema hivyo na pia amesema matumizi yao ya kila siku, nao ni wazazi ambao ni mafukara.
Aha. Naam. Aha.
Pia mke, watoto wa kiume ambao hawamiliki mali mpaka pale watakapopevuka.
Naam.
Na pia kuwa na uwezo wa kuingiza kitu au chumo, yaani hao watoto wa kiume bado hawajafikia uwezo wa kuingiza chumo.
Mm.
Kwa hiyo ni kwa madhhabu ya Malik ni wajibu kwake kuwatolea hao, na pia ni wajibu kuwatolea watoto wa kike wasiokuwa na uwezo mpaka pale watakapokuwa wameolewa na masharti ya ndoa kutimika.
Mm. Aha. Aha. Sasa
Kutimizi kuwa
yani kuwa yametimia.
yametimia na
Aha. Sasa pia nilichokuwa nimekipata na kujifunza ni kutokana na madhhabu ya Hanafi uliashiria ya kwamba mtu mwenye uwezo alikuwa ni mtu ambaye anamiliki chakula cha
ziada na
ziada nje na mahitaji yake.
nje na mahitaji yake.
Lakini pia katika utafiti wangu katika madhhabu ya Imamia, mtu mwenye uwezo anahesabika ni yule mtu ambaye atakuwa anamiliki ziada ya kile ya pato lake la mwaka mzima. Anamiliki ziada ya pato lake la mwaka mzima. Tofauti na madhhabu ya Shafi, Maliki na Hanbal ambao wenyewe wanasema ni kuwa na uwezo katika mchana na usiku wa nini, wa sikukuu ya Idi. Kwa hiyo Imamia wenyewe mtu anayehesabika mwenye uwezo ni yule ambaye atakuwa Anamiliki kiwango cha zaka nje na mahitaji yake ya mwaka mzima, imma bilfi'l imma bilquwa, yani bilfi'l ya, kwa maana anacho sasa hivi, imma amehifadhi katika benki au popote pale, au bilquwa, yani kwa maana ana miradi ambayo inamwendeshea na inahesabika ni katika inahesabika ni kiwango ambacho kinamtosheleza katika kwa mwaka mzima.
Ya mwaka mzima. Kinatosheleza kwa mwaka mzima.
Haya ni katika madhhabu ya Imamia. Kwa hiyo nitaka niashirie hivyo, na pia ulituashiria katika madhhabu nne vigezo ya kwamba mtu ambaye anapaswa kutoa zaka ni mtu ambaye ni Muislamu au ni mtoto au mwendawazimu. Lakini katika utafiti wangu ni kwamba madhhabu ya Imamia wenyewe wamezingatia vigezo vitano. Wamezingatia akili, upevukaji, uwezo, alhurriya, alhurriya fi muqabil alubudiyya, yani kuwa huru ambayo yani
Kutokuwa mtumwa.
kutokuwa mtumwa. Na kigezo cha tano ni kwamba ule wakati wa kuingia kwa wakati wa wajibu wa kuingia wakati wa wajibu wa kulipa zakatul fitr utapoingia, anapaswa yule, yani ili muwajibikie, anatakiwa awe katika ufahamu, yani kwa maana kama atakuwa hakuwa katika fahamu, kwa maana alizimia, basi hatohesabika ni katika watu ambao wanapaswa kutoa zaka. Tumeashiria baadhi ya mambo hayo, lakini kwa haraka zaidi, kwa kulinda muda, tungemalizia na kiwango. Bila shaka tunafahamu ya kwamba kiwango cha kutoa cha zakatul fitra wamekubaliana madhhab yote wamekubaliana ni kwamba ni kibaba kimoja ambacho kwa masiku haya yani siku hizi ni kwamba ni takriban kilo 3.
Naam. Kilo 3.
Naam. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila mtu mmoja kutoa kilo 3, takriban kilo 3 ambazo zimeashiriwa za vyakula ambavyo ni maarufu vinatumika katika mji maalum.
Kwa mfano katika jamii zetu sisi kama Afrika Mashariki ni vizuri zaidi kama ukitoa mchele, maanake ni kitu ambacho kinatumika zaidi sikukuu ya Idi.
Naam, naam.
Yaani kwa mfano ukimpa mtu kilo 3 ya mahindi sikukuu ya Idi inawezekana isimsaidie sana, lakini kama utampa kilo 3 ya mchele itamsaidia kwa sababu ndio chakula ambacho kinaliwa sikukuu ya Idi.
Naam. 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 Na kitu kingine ni kwamba katika madhhabu tulizoziashiria, ukiachilia ya Imamia na Hanafi, wenyewe wamesisitiza ni kwamba vitolewe vile vyakula na sio kiwango mathalan cha pesa. Lakini Imamia na Hanafi wameashiria ya kwamba inawezekana
Ukatoa pesa
ukatoa pesa ambayo itakuwa ina thamani ya kile kiwango ambacho kinapaswa kutolewa.
ya kile kiwango ambapo mtu ataamua
Na pia Hanafi wameashiria wenyewe, wamesema unaweza ukatoa nusu kibaba, yani tofauti na madhhabu zote tulizoziashiria. Hanafia wenyewe wamesema unaweza ukatoa nusu kibaba, kwa maana nusu unawezekana takriban kilo 1.5.
ukatoa nusu kilo, yaani inakuwa almost kilo 1.5, kilo 1.5
Na pia kukimbizana na muda, tuashirie ni watu gani ambao wanapaswa kupewa zile zaka.
pewa.
Bila shaka tunafahamu ya kwamba kiwango cha kutoa cha zakatul fitra wamekubaliana madhhab
Naam.
Yote wamekubaliana ni kwamba ni kibaba kimoja ambacho kwa masiku haya yani siku hizi ni kwamba ni takriban kilo 3, kilo 3.
Kilo 3.
Naam. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila mtu mmoja kutoa kilo 3, takriban kilo 3 ambazo zimeashiriwa za vyakula ambavyo ni maarufu vinatumika katika mji maalum.
Kwa mfano katika jamii zetu sisi kama Afrika Mashariki ni vizuri zaidi kama ukitoa mchele, maanake ni kitu ambacho kinatumika zaidi sikukuu ya Idi.
Naam, naam. Naam.
Yaani kwa mfano ukimpa mtu kilo 3 ya mahindi sikukuu ya Idi inawezekana isimsaidie sana, lakini kama utampa kilo 3 ya mchele itamsaidia kwa sababu ndo chakula ambacho kinaliwa sikukuu ya Idi.
Naam. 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 Na kitu kingine ni kwamba katika madhhabu tulizoziashiria, ukiachilia ya Imamia na Hanafi, wenyewe wamesisitiza ni kwamba vitolewe vile vyakula na sio kiwango mathalani cha pesa. Lakini Imamia na Hanafi wameashiria ya kwamba inawezekana
Ukatoa pesa
ukatoa pesa ambayo itakuwa ina thamani ya kile kiwango ambacho kinapaswa kutolewa.
ya kile kiwango ambapo mtu ataamua
Na pia Hanafi wameashiria wenyewe, wamesema unaweza ukatoa nusu kibaba, yani tofauti na madhhabu zote tulizoziashiria. Hanafia wenyewe wamesema unaweza ukatoa nusu kibaba, kwa maana nusu unawezekana takriban kilo 1.5.
ukatoa nusu kibaba, yani inakuwa almost kilo 1.5, takriban kilo 1.5
Na pia kukimbizana na muda, tuashirie ni watu gani ambao wanapaswa kupewa zile zaka.
pewa
Bila shaka huwa tunafahamu zaka kwa ujumla, kama mwanzo tulivyokuwa tumeashiria ni kwamba zaka inatolewa, wanapewa kama ilivyokuja katika aya innamas sadaqat lilfuqara wal masakin mpaka mwisho wa bin sabil, ambao wameashiriwa matabaka takriban 8. Na hayo matabaka 8 pia yanaingia katika yanaingia katika wastahiki wa kupata zaka ya fitr.
fitra.
Naam. Isipokuwa katika madhhabu ya Imamia, baadhi ya mujtahidin, baadhi ya wanavyuoni wao wameashiria ya kwamba ikibezi sana kwa mafukara na masikini ni vyema zaidi. Sasa katika mambo yote tuliyozungumzia katika swala zima la zaka ya fitr, kuna jambo tumelisahau.
Naam, kuna watu ambao kwa mfano mtu wale mtu ambaye anafanya madhambi waziwazi, yani ndio ni Muislamu lakini unakuta anafanya, ni mlevi, anafanya madhambi ya waziwazi.
Naam, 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 naam.
Ni bora zaidi kuwapa waumini, yani wale ambao ni waumini wanajidhihirisha uumini wao kuliko kumpa mtu ambaye anadhihirisha madhambi
Yani yule ambaye ni mtenda madhambi tena ni ya wazi,
ya wazi. Sisi wote hatujakamilika, lakini kuna mtu anatenda madhambi ya wazi wazi.
kwa maana inasisitizwa kuwapa waumini na sio kuwapa wale ambao ni wenye kujidhihirisha na utendaji wa madhambi kama ulevi na kadhalika.
Waumini. Naam.
Mpaka kufikia hapo, wapenzi watazamaji, tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa kuzingatia muda, ingawa kulikuwa na baadhi ya kuashiria, lakini yale ya muhimu zaidi tumeisha ya ashiria insha Allah. Na mshukuru mgeni wangu na washukuru nyie wapenzi watazamaji, muendelee kutufuatilia katika vipindi hivi insha Allah, ili tuweze kujifunza kwa pamoja insha Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.